Kipimo kwa kila Muislamu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Je, swala imenirekebisha vipi? Je, mambo ya munkari nimeachana nayo? Je, mambo ya fahshai, mambo machafu nimeachana nayo? Kama hujaachana na mambo ya machafu na kama hujaachana na mambo ya munkar, basi inawezekana bado hatujaswali vizuri. Hiyo ni faida ya kwanza ya swala. Lakini akamzungumzia mama na umuhimu wa baba kumwamrisha mama aswali, kwa sababu ya kwamba mama ndio mtengenezaji wa familia. Hakuna yoyote aliyotengenezewa hewani. Mungu anasema kuanzia nutfa inayoingia katika rahimi, katika kizazi cha mama, siku ya kwanza, mlezi mkuu anaelea mbegu ile kuanzia siku ya kwanza mpaka miaka 9 ya kuzaliwa ni mama. Miezi 9 ya kuzaliwa huwa ni mama. Baba unakuja unamkuta hapo anatapika, huo unatapikia nje bwana. Sasa hii inakuwa shida, si ndio tunasema hivyo eh? Ni mambo ya kuangalia sana haya. Lakini mama ndio mwenye kazi kubwa ambaye khatibu kwa siku ya leo ametuamrisha tuwaelekeze sana kina mama na swala la ibada, kwa sababu kwa asilimia kubwa wao ndio waandaaji wa familia, ndio waandaaji wa mitume. Mitume wameandaliwa na kina mama, mawaziri wameandaliwa na kina mama, mashehe wameandaliwa na kina mama, matajiri wameandaliwa na kina mama, majambazi wameandaliwa na kina mama. Kila kilichopo katika mgongo wa ardhi kimepitia katika ulezi wa mama. Kwa hiyo mama tunatakiwa tumtazame kwa macho ya huruma na tumtazame kwa na tuhakikishe kwa kila atakalotuwezesha Mwenyezi Mungu, lazima tuwe karibu na kina mama kwa kuwasaidia kila jambo. Lakini kina mama wenyewe hawajitambui namna gani Uislamu umewafadhilisha, hawatambui namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewafadhilisha kina mama. Ni juzi tu hapa tumesikia kwenye vyombo vya habari kulikuwa kuna sikukuu ya kina mama duniani, si ndio hivyo? Sikukuu ya kina mama duniani. Hawa kina mama hii sikukuu yao ni ya nini? Kauli mbiu yao ilikuwa inasema nini? Wanapokusanyika na kusherehekea siku hiyo, wamejiandaa katika mazingira ya kuwaweka kwenye taa. Mbona hawazungumzi lolote linalohusu heshima yao? Khatibu amegusia, ili uwe mfanyabiashara mzuri na biashara yako ionekane ina viwango vinavyokubalika, lazima kwenye duka lako uweke picha ya kina mama. Tena mama mwenyewe sehemu ya kifua au kitovu au mapaja yapo nje. Kama wangekuwa sikukuu zao malengo yao makuu ni kwenda kupiga vita mambo haya ya udhalilishaji kwa wao, yangekuwa na maana. Na sisi misikitini tungekuwa tunawaambia kina mama, tokeni kwa nguvu zenu zote mwende mkasherehekee sikukuu ya nini, ya kina mama, kwa sababu wana malengo ya kuharamisha yale ambayo aliyaharamisha Mwenyezi Mungu, lakini hilo halipo. Ili disco liwe zuri, huwa wanapita hapa eti kusherehekea Idi Mosi, wanatangaziwa kina mama na mabinti, kina mama 100 watakaowahi mapema wataingia bure. Wanajiandaa kuanzia saa 9 wanakwenda ili disco linoge, na wanaume wakisikia kuna kina mama wataingia bure, na vijana wanajaa kibao. Kina mama hawa, hata ukienda kwenye kumbi za miziki, hata ukienda si mahala gani, utakuja TV tunazo jamani, maana za kukaa namna ghafla tangazo limepita la mziki, utakuja kumuona yule mwimbaji au wale waimbaji wote, wapigaji wa vyombo wote wamevaa vizuri kwa heshima, lakini kina mama ndio wamevaa vinguo vya ajabu ajabu. Haya hawayasemi, lakini wanasema mwanaume kuoa mke zaidi ya mmoja ndio unyanyasaji wa nini, wa kijinsia, na ni kukiuka haki za kibinadamu. Haya ni mambo ambayo akilini hayaingii.
Kina mama, tunakuombeni muelewe kwamba dini ya Uislamu imewapa heshima kubwa. Dini ya Uislamu ndio imewafanya nyinyi muonekane ni watu bora duniani, lakini nje ya hapo hakuna ustaarabu mtakaopata nje ya Uislamu. Na haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apange sheria zake, apange hukumu zake, apange taratibu zake ziwe na lengo la kuwanyanyasa kina mama. Mungu ametakasika na mapungufu ya namna hiyo. Na kama hautaridhia hukumu ya Mungu, kwenye ile tunasoma kwenye Mawaidha Balighi ile, anasema mtu yeyote asiyoridhia hukumu ya Mwenyezi Mungu, na mambo mengi yameendelea hapo, lakini anasema basi Mungu anasema falyakhruju tahta
Ardhi
al-ardi tahta samai walyabudu rabba siwa, kwamba mtu yeyote ambaye sio kubali, asiyeridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu, basi atoke chini ya ardhi ya Mwenyezi Mungu na akamtafute Mungu asiyekuwa yeye, yani amtafute Mungu mwingine asiyekuwa Allah.
tahta samaa
Utakwenda kwenye ardhi ipi? Maana dunia hii na vilivyomo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu, mbingu imeumbwa na Mungu, kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa utoke kwenye ardhi hii uende kwa Mungu yupi? Na matirio ya kuumba wewe amekuumbia matirio hayo ni Mwenyezi Mungu huyo huyo ambaye wewe huridhiki na hukumu yake. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wote kwa mujibu wa hotuba ya leo, kina baba tuna dhima kubwa, tukaiamrishe familia yetu na mambo kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ibada ya swala ndio kitu muhimu kuliko vitu vingine vyote. Haya mambo mengine yote yanakokotezwa na swala. Ukikutwa umekamilisha vizuri ibada yako, basi yanakubalika na matendo mengine, na kama swala yako utaswali ovyo ovyo, utaanza kudodoswa na mambo mengine kwa namna ulivyofanya hapa duniani. Ipo mifano mingi ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza mke wa Firauni na mke wa Nuh. Hawa kina mama wawili, Mwenyezi Mungu anatoa mfano kwa watu waliokufuru. Mke wa Luti, Nuhu, na mke wa Firauni.
na mke wa Lut
Naanzia na wale mke wa Firauni
au sio waliokufuru, mke wa Nuh na wa Lut,
waliokufuru. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu
Firauni walioamini
imraata Firauni wa imraata
na Nuh.
na Nuhu. Hawa kina mama wawili walikuwa ni wakeze wa mitume Nabiullahi Nuhu na Nabiullahi Lut. Mke wa Nuhu ndio na sisi tujipime, tujiweke sawa sawa. Mwangalie imamu wako, mwangalie shekhe wako, mwangalie mwalimu wako, mwangalie babu yako, mwangalie baba yako, yeye katika dunia hii na nafasi alionayo, na umwangalie Nuhu mtume wa Mwenyezi Mungu na daraja aliyokuwa nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kuamini katika wanawake wabaya mpaka Mungu akaamua kuwasema ndani ya Qur'ani, wa kwanza alikuwa ni mke wa Nuhu na wa pili akawa ni mke wa Lut. Mpaka aya inasema wa qulna dukhula nara ma'a dakhilin, Mungu akasema ingieni motoni na watakaokwenda motoni. Kina mama hawa wameolewa na mitume wa Mwenyezi Mungu watukufu, lakini maisha waliokuwa wakiishi katika dunia hii hawakutambua heshima ya waume zao, hawakutambua thamani ya waume zao, hawakujua kwamba